Guys, mimi sijui kama mmesikia hii story. Mmesikia story ya huyu mama mwenyewe aliita mtoto William Ruto. Hakuna. After Ruto ameshinda. And this is where I say Kenyans have double standards. Tupause hiyo story kwanza. Kuna huyu mtoto anaitwa Nash. Sijui kama mnamjua. A young boy. Mamake akamrecord akisema, "You know, Ruto is not like Jesus, mom. Ruto is out of control." And people in the comment section bashing the mother, telling her, "Yo, you know, we love your content, but now that you are making the child do political content, this is so wrong." Na huyo mwenye aliitwa William Ruto hamuongei.
God have mercy upon us.
Hamuongei, mmenyamaza. Si hata hiyo ni politics? Lakini hata yeye. Ati kwanza alisema ati we need maximum security, me and my son.
Ati adeployiwe security where? Tulikuwa hapo ukiname huyo mtoto.
Alafu bado anakata anasema aje, ati you know, I can't change his name because I love William Ruto.
Clout is clout. C for clout.
One term. And Ruto must go. Sasa wewe, whatever you do with that information.
Wakati tulikuwa uongozi, sababu nilikuwa nampenda, nikaita mtoto William Ruto. Wakati nilimuita William Ruto, mtoto amefika umri ya kwenda shule, ako PP2. Lakini sasa shida, akiwa shule, mtoto anakuja kila siku ananiambia, "Mama, msirudi tena huko." Namuuliza kwa nini? Tukienda break, tukitoka parade, watoto wananiita, "Ruto must go, one term." Sasa mama, mimi siendi huko. Halafu wanakuja wengi, wananisurround, wanasema, "Ruto must go, Ruto must go. Mama, si unibadilishe shule ama unichenjie jina." Nikamwambia, "I cannot change the name because I love Ruto. Na jina haiwezi kuaffect usisome." Sasa uovu yangu ni tangu nione yule mama amechomwa na yule mwingine na yeye akachomwa Kibera, so nikasema wacha nikaekae na mtoto kidogo, sijui tension ya watu ni gani.
Mi sitakangi kuingia stories za politics, but hii siwezi nyamaza. Wakenya, mnaona huyo msee mwenye ameketi kwa gava saa hii? Huyo msee akirudi term ya pili, Wale mtakuwa mmejidia.
Shut up, you. Shut up.
Allow me to use that language. Huyo msee anataka stories zirudi kama siku za Moi. At least siku za Moi economy ilikuwa ina economy kidogo, watu wange survive na unga. Saizi economy hai economy.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Hii si time ya kutafuta msee kaa huyo. Wale akirudi second term, Wakenya mtaumia na mtaumia for generations.
So shut up. You
Na huyu msee ako ready, hajali. Unajua Wakenya saa hizi ni time ya kuangalia kama unataka mwizi wa kuiba kuku ama unataka mtu wa kukuja kukuibia nyumba na akuibe mpaka wewe. Saizi hata haifai kuwa ati ni nani ni nani better, anafaa tu atoke. Huyo hafai kukaa. Wakenya mwajibike.
Aliita mtoto William Ruto 2022 wakati William Ruto siasa zilishika. Anasema ya kwamba alijisikia yeye anapenda William Ruto sana, mvulana na akamuita William Ruto.
You people, you earn more money, I tax you more.
Sasa saa hii
So because I tax you more, I get more money.
Ile mambo anapitia wewe. Huko shule anaambiwa Ruto must go. Kila mahali anakimbizwa na watoto, anaambiwa Ruto must go. Kila mahali Ruto must go. Akienda nyumbani, Ruto must go. Anaitwa Diana bwana. Sasa anauliza atafanya nini? Alikuwa anapenda Ruto, akaita mtoto after him. Ai, saa ile mambo mtoto anapitia. Ai, lakini wewe unaona ni vizuri kuita mtoto jina ya politician bwana, na ikienda izunguke, mambo ingeukane, kutakuwa aje? Stay tuned, Kituko Updates.
Mimi hata mtoto wangu hawezi enda kulala na kijana wa William Samoei Ruto. Hata nikisikia naweza piga na niue. Juu hiyo ni shetani ndio inakuja kwa nyumba yangu. Hata mtoto wangu ako kwa tumbo ataenda kupiga kura ya kupeleka William Ruto nyumbani.
Kami kit nekakere en yu nekamilan any kabisa. Yani karo ityono, there is a lady nekale konicknamen lakwenyin. Wa, wa, wa. 2022, kingonome President Ruto kosich lakwet this lady, kokuren William Ruto lakwenyin. Kitun ateb Wambui ale makekuren lagok kainutikab president ama mi mama ni. Kole kikuren lakwenyin William Ruto en 2022. Bas. Kole kit nekokoim any, kole ko ngomi sukul, kole kokole lagok lakwenyun ak kolenji Ruto must go. Wa, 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 wa. You can imagine konyo lakwet after school nyokole mama kakala nanu. Ile kalenjin nee, kole kale Ruto must go.
Lakini siasa ni chafu.
The following is 1 million reasons as to why you as a young person should not listen to anything that Gachagua has to say. Number one, he interfered with the Gen Z movement and turned it to be his project. He wanted to use us for his personal gains. Yani yeye mwenyewe, it has always been about him. And that is why Gen Z movement is not existing anymore, because he came in between. Yeye ndiye aliingililia kati. Number two, he is a bitter person, and Kenya is too big to be handled by a bitter person. He is someone that at the moment is supposed to be taken to Maldives or somewhere, aende akapumzike, amasajiwe, you know, cuddles hapa na pale, so that he relaxes, because saizi ako na bitterness mingi sana, and there is no way as a young person you can be led or be guided or even be told anything by someone who is hurting, someone who is bitter, someone who is vengeful, someone who kenye tu yenye anataka tu ni ako na hasira. Kenya is too big for that, and with that we will end up in very wrong hands. Number three, he is not qualified to be a national leader. His ability is limited to Nyeri. It's very obvious that Kenya is too big for him to handle, and that is self-explanatory. I will not dig deep in that. Number four, he thinks that the work of the president is to carry all national projects and take it to a specific region. And he also believes that the president is supposed to do what he wants when he wants. He believes so much that he's supposed to be calling the shots. That is not someone you are supposed to be listening to as a young person of the Republic of Kenya. Number five, I believe he can do well as a content creator because he is very vulgar and very dramatic. I think on the social platforms he can do well, and that makes him unfit for national leadership. Number six, it is very obvious that he does not have any agenda. He cannot provide you, the young person of this country, with a way forward, a direction. He does not even know where he is going himself. So there is no way he can tell you where you are going as a young person. See you in the next class.
People have been harassing me for the last 3 days. Riggy G, you are the most truthful man south of Sahara, north of River Limpopo. You always tell Kenyans what is happening. Ukisema mafuta itaongezwa na shilingi 40, inaongezwa na ngapi? Ukituambia gold inatoka Sudan, inakuwa. Wewe Riggy G, kwa nini hukutuambia hii maneno ya Ebola inaletwa Kenya? I have not spoken to that matter because I've actually been in shock. When I heard about it, I actually thought it is fake news. I thought it's AI. It has taken me time until my son, who is a medical doctor, Dr. Keith, came to see me yesterday morning and told me it is true. The United States government has said their citizens having Ebola should not step into their land because of the danger of any possible mishandling that can wipe the entire population of the United States of America. Then the United States of America have said, look for some country somewhere where we can take these people because we don't want them in our own. Woe unto us that the country has been identified as to where people with Ebola can be taken for quarantine, so that if something goes wrong, it doesn't go wrong in the United States, it is Kenya. We want to say this is wrong. We have nothing against the United States. But we are also a responsible country. If the US is saying this Ebola thing is so serious, we don't want our own citizens brought here because of the danger of any spread. It cannot be that Kenya, we are so good, we are so magnanimous, That we are willing to take the risk the United States is not willing to take. I want to say this is wrong, and I want to agree with the High Court of Kenya, who have issued a conservatory order stopping the establishment of an Ebola center within the Republic of Kenya.